Aliyekuwa waziri wa utalii wa mambo ya kale Simai Mohamed Said amemjibu Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kuhusu kusema ukweli wa kujiuzulu kwake. Rais Mwinyi mapema leo Februari mosi mwaka 2024 wakati akiwaapisha mawaziri watatu wa manaibu waziri watatu katika viwanja vya Ikulu Zanzibar, aliwataka viongozi kuwa wa kweli na wataje sababu ya kujiuzulu. Rais Mwinyi amesema kuna jambo la kukumbushana wakati unawajibika, lazima uwe mkweli na ukweli ninaosema hapa lazima kama kuna mgongano wa maslahi uutangaze. Akijibu hoja hiyo, Simai amesema kiutamaduni sio busara kuhoji, kujibu, kuongeza ama kupunguza kauli ya Mheshimiwa Rais akitoa kwenye vyombo vya habari, labda ingekuwa ndani ya vikao vya Chama cha Mapinduzi ama Baraza la Mawaziri. Hivyo nisingependa kufanya hivyo. Hata hivyo, napenda kukufahamisha machache. Niliteuliwa kuwa waziri kutumikia Wazanzibari katika sekta ya utalii ambayo inabeba zaidi ya asilimia 75 ya uchumi wa Zanzibar. Hii ni uhai wa Zanzibar na eneo nyeti, amesema Simai. Simai ameongeza kuwa Rais amesisitiza kuhusu kusema kweli wakati wa kujiuzulu, jambo ambalo nimelifanya. Kweli nilimpa barua kujiuzulu. Kweli kwamba imani yangu ni kwa mazingira ya kazi kwa upande wangu hayakuwa yakinipa uwezo wa kusimamia sekta hii muhimu kwa uhai wa uchumi wa Wazanzibari kwa kiwango ambacho ningependa kuona nafikia, na kweli kwamba kukaa pembeni kutampa Mheshimiwa Rais nafasi kuwa na mtu atakayeweza kumsaidia kadiri ya maono yake. Simai amebainisha kuwa hizo ni kweli tatu kama ambavyo Rais Mwinyi amesisitiza. Kuhusu kukimbilia kwenye vyombo vya habari, nadhani unaelewa umuhimu wake. Ukishaandika barua kwa Mheshimiwa Rais kujiuzulu, ni vyema pia kuujulisha umma. Waziri ni mtumishi wa umma, hivyo basi Mheshimiwa Rais yuko sahihi, ndicho nilichofanya, kuandika barua na kisha kuujulisha umma, ameelezea Simai.